Kwa leo, kama mnakumbuka, juzi nilitoa press yangu kuelezea utaratibu wa jambo hili ambalo tarehe 30. Majina yangu naitwa Hamisi Mbeto Hamisi, ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, ambao leo tunatarajia majira ya saa 4 mpaka 4:30 Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, mgombea wa urais kwa tiketi ya CCM Zanzibar, atakuja kuchukua fomu hapa katika viwanja vya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa maana hili leo tulikuwa tunasubiri kwa hamu, na malengo yetu kama mnavyofahamu, sisi ni chama cha siasa na kila chama cha siasa kinashiriki uchaguzi kila baada ya miaka 5. Kwa maana leo hii tumepanga, chama kimepanga baada ya kupeleka maombi tume, tukapangiwa siku ya leo sisi tu siku ya kuja kuchukua fomu. Kwa maana umeona mwamko wa watu wanachama mbalimbali, Zanzibar imesimama. Haya yote ni mapenzi na jinsi Wazanzibari wanavyomuunga mkono Dr. Hussein. Kwa maana hiyo mimi nawashukuru wananchi wamejitokeza kwa wingi, na bado mtaendelea kuona atakapokuwa anatoka mgombea kupitia ruti niliyotangaza juzi, mtaona makundi ya watu mengi, lakini msiache kuhudhuria katika viwanja vya Mao ambapo wananchi atahutubia wananchi na kuelezea mustakabali wa serikali yake awamu ya pili pindipo Wazanzibari watamchagua. Lakini na mimi sina mashaka sisi tutashinda kwa asilimia zaidi ya 85 kwa sababu tuna mgombea bora anayekubalika, anapendwa na amefanya vitu vingi vya maendeleo. Hapa tuliposimama, lami hii sio lami mliozoea tangu 64. Hii ni barabara miongoni mwa barabara nyingi zenye kilomita zaidi ya 1000 zimejengwa wakati wa Dr. Mwinyi. Kwa maana sina mashaka kama katibu mwenezi, mara hii kampeni zangu nikiwa msimamizi wa kampeni naziendesha kwa hali ambayo nikiwa na mambo mengi ya kuyasema yaliyofanywa na mgombea wetu. Kwa maana mimi leo nashukuru, muda si mchache tutachukua fomu, baadaye mtahudhuria na siku mbili nitakualikeni tena siku ya uzinduzi wa kampeni. Tarehe hiyo nitaanza kuitangaza wakati ukifika. Sasa hivi bado kidogo. Kwa maana mimi niseme nishukuru tu, nawashukuru wana CCM, wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, na nyie wanahabari kwa kuhudhuria hapa kushuhudia kipenzi cha Wazanzibari, chaguo la Wazanzibari, wanakuja kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuchukua fomu.